Kutoka Tana River sasa tunatua kaunti ya Mombasa ambapo hospitali ya Coast General katika kaunti ya Mombasa inalaumiwa baada ya mgonjwa mmoja kupoteza maisha yake hospitalini humo kufuatia kile kinachosemekana kuwa ni utepetevu wa kimatibabu. Inadaiwa kuwa mgonjwa huyo alitelekezwa kwa kukosa takriban shilingi 350,000, familia yake Ali Kibwana ikisema kuwa walilipa nusu ya fedha hizo ila bado hospitali ikakosa kumhudumia.
Alianguka, alikuwa na clot kwa kichwa, tukaekwa, tumejaribu, mheshimiwa wetu amejaribu kuzungumza nao, hawakumsikiza mpaka akaja juu on Sunday jioni ndo akampatia ward. Walivyompatia ward still bado akawa na sisi, akajaribu vilivyo yuwazungumza mpaka mwisho ikabidi awajie juu. Monday ndo akatupeleka kwa scanning usubuhi kama saa 4, tukarudi kwa ward. Tulivyorudi kwa ward, alivyoona hali ya mgonjwa hairidhishi, akaja juu tena tukaletwa ICU. Tulipoletwa ICU, alivyoambiwa hii clot lazima itolewe, mheshimiwa akakubali pale pale hii clot ifanyiwe nini? Itolewe. Akanegotiate na sisi family, sisi tukakubali kuwa hiyo clot itolewe ili tupate uzima wa ndugu yetu. Lakini la ajabu ni kuwa hii hospitali wameweka pesa mbele kuliko ubinadamu, kwa sababu ikiwa mheshimiwa ameinua simu amewaambia yuko ready kwa anything, wampeleke mgonjwa kwa surgery, wamekataa mpaka you have to pay cash ndo mgonjwa aende kwa surgery. Je, kwa maskini ambaye ni hoi hai hana mtu afanye nini? Sasa twataka gavana, eh? Twataka gavana atuambie atatuangalia sisi wananchi wake ama ataangalia staff wenye kuangalia pesa?
Tumechoka bana, madharau, hataki madharau bana.
Manake kiufupi, kama itakuwa mbunge wetu yuko na sisi na amekubali kila kitu na wanamdharau, what else? Eh? Kwa hivyo kisisi hatuna imani na mkubwa wa hospitali hii. Huyo Khandwalla hatuna imani. Mwanzo mimi nina uchungu sana mpaka imefika kifo cha ndugu yangu.
Gavana, nisikize kwa makini. Sawa. Ni edha sisi watu wa Mombasa usimame na sisi ama huu mwindi wako ndo kupitishe kura zako.
Na tulidharauliwa sana katika hiyo hospitali. Nashindwa mimi kitu gani, na mkuu mbunge ashasema bwana niko tayari kwa kila kitu, lakini management ya hospitali inatulakazania, lazima alipwe, lazima alipe ndio apelekwe theater. Sasa sisi tunashangaa, sijui ni kitu gani wanahitaji, wanataka pesa ama kuna kitu gani zaidi walikuwa wanahitaji.